Kimeendelea leo baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhimiza timu ya Yanga kumalizana na ndugu yako Feisal Salum. Brother, una kipi cha kuizungumzia baada ya kauli ya Rais wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu?
Kwanza la kwanza ni la jambo la kumshukuru Mungu kwamba tupo salama, tumeamka salama na wa afya, bikhairi wa afya, na pia tunashukuru Mungu Mama Samia Suluhu Hassan au tumuite Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru kwanza kwa hotuba yake ya leo aliyoitoa ni nzuri sana. Na tukisema kwamba huyu ni rais ambaye anahitajika katika nchi zetu au katika nchi ya Tanzania, tuseme tumebarikiwa. Tuseme Mwenyezi Mungu ametubariki mtu ambaye anasikiliza na ana upeo wa nini au ana kipao cha nini cha uongozi. Tukisema kipao cha uongozi, mama ameweza. Wakisema anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi zaidi. Ni mtu ambaye ana balance vitu vyake na ni mtu ambaye mwenye huruma na ni mtu ambaye anajali na kupenda wananchi wake. Kivipi? Nilipata kuongea kipindi cha nyuma kwamba nililalamika sana, nikamwomba pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo alisikilize na lili liweze kufanyaje kumalizika, kwa sababu ni jambo dogo sana kwake, na huwa siku zote kauli ya rais huwa inasikilizwa sana na kauli ya rais ni kubwa sana. Nadhani mmesikia leo mama alisema kwamba klabu ya Yanga ni kubwa kuliko nani? Feisal Salum. Na kwa nini kijana mnakuwa bado kuna sakata ambalo lina ugomvi? Hebu mwachieni kijana, malizaneni, kama kuondoka ondoke, kama kubakia mujue mnafanyaje ili fanyaje mambo yaishe. Na nashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, tunakupenda sana na tunashukuru sana kwa hili jambo kuliweka kulirekebisha ili wananchi waelewe kwamba hili jambo tusiwe tu kila muda watu wanagombania kwamba Feisal Salum si mambo ya Yanga matafrani huku na kule. Kijana anatakiwa kurudi uwanjani, na kijana tu kama alivyosema, kijana ni nguvu kazi ya taifa, na taifa letu la Tanzania linahitaji watu kama wale, ushanifahamu? Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa waje waibebe Tanzania yetu. Tuna mashindano mbeleni, timu zinatakiwa kuingia kambini. Pengo la Feisal Salum likionekana kama vile huoni kwamba taifa kama hivi tunaliangusha. Tuna mashindano ya AFCON, tunatakiwa kuqualified ya masehemu kama zile, japo wachezaji sawa ni wingi, lakini kuna mchezaji ambaye msimfanye kwamba ndoto zake zionekane ziko chini kwa sababu yenu nyinyi, ili mchezaji ashindwe kucheza kwenye nini, kwenye mashindano fulani. Kwa hiyo nashukuru mama ameliona na ameangalia mbali sana, kwa sababu mama ni mtu mwenye brain na talent na IQ kubwa sana ya kuona vitu. Nadhani aliliona ili jambo, akaliona ili jambo, kwa nini lisimalizwe na hii Yanga. Umeona? Kwa hiyo nashukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan au Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulirekebisha hili jambo ili kijana wetu apate nini, awe huru, ili awachane naye, wavunje naye mkataba ili maisha yaendelee, arudi uwanjani.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimemsukuma President Samia leo kuzungumzia masuala haya ambayo yanamhusu Feisal na klabu ya Yanga?
Kwanza watu wasilolijua kitu kimoja, kwanza Mama Samia Suluhu Hassan au Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu wa michezo. Ni mtu wa michezo, ndio maana akaliangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu Mama Samia hakutaka nchi yake ichafulike, kwa sababu haya majambo yakimalizika kwenda kasi ni kama mnaitia dosari au inaonekana kwamba nchi yetu tunashindwa kutatua jambo dogo ambalo linawezekana kufanyaje kutatulika. Kwa hiyo ndio maana akatumia urais wake na akatumia kauli yake kwamba hili jambo lifanyaje liishe. Umenielewa? Kwa hiyo mama ametaka lile jambo liishe ili mambo yaendelee. Ndio maana akaangalia kwa jicho la tatu kwamba linapaswa kijana wetu afanyaje, aachwe ili afanyaje, aendelee na mambo yake mengine, aweze kuendelea na mambo yake ya kisoka hapo mbeleni.
Kabla ya interview, kabla hicho ambacho kimetokea cha mama kutoa kauli hiyo, rais wa Yanga alikuwa kwenye interview leo asubuhi kwenye media fulani hivi. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba hawawezi kuweka huruma kwenye swala la Feisal, hawawezi kutia huruma kwenye swala la Feitoto, bali sheria itafata mkondo wake, hakuna huruma. Lakini jioni mama anatoa kauli hii. Hii ina maana gani?
Kwanza la kwanza, rais kwanza napenda tu kumwambia kitu kimoja.
Aache kwanza ile mambo ya ubifu fulani, kwa sababu kijana aliongea ukweli na akasema na akadhirisha kwamba yeye akiondoka pale Yanga anaweza karudi. Mimi naona aliongea ile kauli kutokana na jazba yake ya moyoni, na binadamu tumemwona majazba na makero ndani ya moyo. Kwa hiyo mimi namuomba tu, kwa sababu aliongea jambo lile, ndio maana mama akalirekebisha na akaona kwamba alikosea, kwamba yeye akataka kile kitu kifanyaje kimalizike na kiishe kwa nia ya kufanyaje ya kijana waachane naye ili mambo yaendelee, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na Yanga imezaliwa 1935. Feisal ni mtoto wa juzi, hata miaka 25 sio kama kafika. Umeshanifahamu? Kwa hiyo sasa isibishane kaonekana jambo hili likubwa, tukachafua taswira yetu ya Tanzania na nchi yetu ya amani na utulivu. Inaonekana kama amani hamna ya kurekebisha jambo hili dogo. Vitu hivi vinatakiwa vitokee huko Afrika Magharibi au Afrika wapi huko kaskazini, kuwe kuna mambo kama haya, lakini si sio kwetu sisi nini Tanzania. Kwa hiyo tunaomba ili na tumeshukuru kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan amelisikiliza hili jambo na amelitolea ufafanuzi na ametaka amri itendeke, kwa sababu ni kauli ya mwisho Mama Samia Suluhu. Tunashukuru, tunaomba ili jambo litekelezwe kabla huu msimu au hili dirisha kabla kufungwa, kijana awe huru na akaangalie changamoto nyingine za kimaisha.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kilikuwa kinamsukuma rais kuongea maneno yale, lakini pia Feisal kukataa kata kata kurudi ndani ya Yanga?
Kama alivyosema Feisal aliongea yake moyoni na akasema kwamba kuna vitu yeye mwenyewe alifanyiwa na akasema kabisa, alidhihirisha mambo ya unyanyasaji na nini, ushanifahamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye akivikumfaa ndani ya nini, ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ndo akadhihirisha kwamba mimi siwezi nikarudi Yanga kutokana ishanitoka moyoni. Mara kwanza nilikuwa ninaipenda, lakini sasa hivi ishanifanyaje, ishanitoka. Kwa hiyo sasa kilichoendelea kwamba mama aliangalia lile jambo, huyu mtoto asije kufanyaje kuathirika, baadaye ikatokea madhara, ikawa ni pigo kubwa kwa taifa, kwa sababu mtu akaenda akajinyonga au akapata stress akafanya jambo lolote ambalo likamdhuru, baadaye tunapoteza nguvu kazi, alafu baadaye rais atojisikia jambo zuri. Ndio maana rais akatoa kauli ile. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anajua na ni mzazi na anajua vitu kama vile changamoto za watoto zikimtokea kama vile kuwa na stress na nini, akaona bora ili jambo liishe ili maisha yaendelee. Ushanifahamu?
Unadhani president alikuwa ameona labda hakuna haki ambayo inafanyika kwa Feisal, ndio maana akaamua kutafuta suluhu kwa aina hiyo, kwamba jamani, kwa sababu anakuambia kauli ya rais ni sheria, nendeni kafanyeni hivi.
Ni kweli, kwa sababu haki haikutendeka, kwa sababu hili jambo linaenda miezi 8 hii, I think miezi 8 sijui. Kwa hiyo inaonekana kama haki hamna, haki ya yule kijana ambao anaitaka hamna. Kwa hiyo sasa yeye mama ametumia kama mama, ametumia kama ni rais, ndio maana kauli kwake yeye ni sheria, ni kutekelezwa. Kwa hiyo ndio maana akaona kwa sababu hili jambo hili linaleta sintofahamu, bora limalizike ili maisha yaendelee, soka letu liwe zuri. Ndio kama mama alivyobezi, amewapa ndege Young Africa waende wakalibebe taifa, kwamba yeye amewapa ndege kwa moyo mmoja kwa sababu kulitambulisha nini taifa letu la Tanzania, na kweli limetambulika, wamefanya vizuri Yanga, japo wametoka 2-2, tunashukuru alhamdulillah kwa kiasi ambacho kwa hatua waliofika, wamepambana na wamejipigania, wameweza. Ni bahati tu na wametolewa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya zile nini? Zile tu sheria za kinini. Lakini mama pia wao kawa favor, akawapa ndege ya kwenda wakachukue kombe lao la Premier League. Uone kwamba mama ni mtu wa michezo. Kwa hiyo kama ni mtu wa michezo, hata ili jambo hawezi kuliacha. Watu wangeshangaa sana ili jambo lingepita, mama angeliacha. Ndio maana akaamua kwamba ili jambo liishe, ili maisha yaendelee na timu zetu ziwe nini? Ziwe vizuri, ili soka letu lizidi kutangazika mbele ya safari huko.
Watu wanasema kwamba mama akaamua kurekebisha sababu Feisal ni mtoto wake, wanatoka wote kule Zanzibar.
Mama ana hiyo habari ya mambo ya stigmatization ile. Mama ana hiyo kwa sababu aliipa timu, aliipa ndege, aliipa ndege ni timu ya wapi? Tanzania bara, Yanga Africa. Kwa nini asingeipa ndege KMKM au wapi huko Mlandege? Ushanifahamu? Kwa nini ile Mlandege silichukua kombe la Mapinduzi ya kufanyaje? Lakini mama ana mambo hayo. Mama anasimamia haki. Yule ni rais wa kote, sio rais wa Zanzibar, yule ni rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano.
Yanga waliomba uwanja, wameomba uwanja, wapewe eneo la kujenga sehemu ya uwanja. Rais naye akasema jamani, nawaomba na mimi pia, mimi mliniomba na mimi na nyie nawaomba. Naelezwa kama hapo rais alikuwa ameamua kama omba ni kuombe, yani katumia mwanya huyo kusawazisha swala hili la Fei.
Mama akatumia hekima ya kusema kwamba na yeye anaomba swala lake. Alikuwa na uwezo wa kutoa pia kauli na kusema bwana, hili jambo liishe hivi na hivi na hivi pasi na kuombwa.
Lakini mama ametumia hekima yake kama ya mama na ametumia hekima yake kama ya rais na kuwaomba Yanga, kwa sababu Yanga wamemuomba yeye, wanataka eneo la kutengeneza uwanja, na mama nao akawaomba kwamba hili swala liishe, kwa sababu hii ni nchi yake, ili taswira iende vizuri kuliko kuchafuka kwa nchi yake. Ikichafuka nchi, amechafuka rais. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndo mama anataka nini hili jambo, ndo maana akasema na mimi nina ombi langu la hili kwamba ili kijana hii kesi fanyaje iishe, lakini sasa kuangalia Uzanzibari wala unini, mama hana habari hiyo.
Ni kati.